Nataka nikukwambie kwamba mtu wa Mungu uliyekaa mahali hapa, Yesu yupo, anakuona na anasikia kile unachomwambia asubuhi na mchana wa leo. Tutajifunza leo namna ya kumlingana Mungu, namna ya kumlilia Mungu na jinsi gani tunatakiwa kutembea na Mungu. Haleluya! Namna gani tunatakiwa kumlingana Mungu ndio somo letu la leo. Kuna faida nyingi za kumlingana Mungu, tutakwenda kuziona. Na kabla ya kuziona hizo faida, wacha niwaambie kwamba Biblia inasema nini maana ya kumlingana Mungu, ama maana ya kumlilia Mungu, ama maana ya kumtegemea Mungu. Maana ya kumlingana Mungu namba moja, kama neno lake linavyosema katika Mika 6:8, mmoja ataenda kunisomea. Kumlingana Mungu ni kuenenda pamoja naye, kutembea na Mungu kila siku. Haleluya, Bwana asifiwe. Kumbe ni kutembea naye Yesu na Mungu Baba yetu na Roho Mtakatifu kila siku, sio Jumapili tu, wala sio siku zile ambazo tuna furaha tu. Kumbe ni siku zote. Maana nyingine kumlingana Mungu, maana yake ni nenda pamoja na Mungu, fuatana naye, tembea naye kwa hatua yako moja. Hakika uhakikishe Mungu hajakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuona faida ya kutembea na Mungu kila hatua moja ambayo tunatembea. Maana yake nyingine ni kuwasiliana naye kila siku. Kila siku ni kuwasiliana na Mungu. Tusinyamaze. Tumeambiwa tuhojiane naye kila siku. Ndio maana ya kumlingana Mungu. Kama vile mfano marafiki wawili wanapotembea huwa wameambatana pamoja, na hata wakikosana huwa wanashikamana, wanatembea pamoja. Mwingine asipomwona mwenzie anamuuliza uko wapi, na saa nyingine anakwenda kumtafuta. Na sisi tunatakiwa zaidi ya marafiki wawili tuwe rafiki wa Mungu sana, kila siku na kila hatua tunayokuwa nayo. Maana nyingine ni kufanya mapenzi yake. Aliye tayari Mika 6:8 anisomee. Bwana asifiwe. Tunaambiwa ni kuwa naye Yesu kila siku. Msomaji, naomba usome. Inasema, e mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako? Bila kutenda haki, ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Kuna hatua tatu hapo amezisoma: kutenda haki, kwa wanyenyekevu mbele za Mungu, na nyingine pia mtakumbuka wenyewe. Bwana asifiwe. Amosi 3:3 inasemaje? Inasema, je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipopatana? Sisi tunapotembea na Mungu lazima tutapatana naye, na tukipatana naye ndo tunaambiwa kutenda haki, kunyenyekea, kuacha dhambi na kushika sheria zake. Haleluya. Faida nyingine ama maana nyingine ya kumtegemea Mungu ni kumtegemea na kumfuata. Kila tunachohitaji tumtegemee na kumfuata yeye. Hapa tunaambiwa kwamba sio wewe unaenda mbele naye anakufuata. Hapana, tunatakiwa sisi tufuate yale ya Mungu. Na ndio maana ukisoma Biblia sehemu nyingine nakuambia mawazo yako, akili yako sio zake yeye Mungu. Yeye anatakiwa atutangulie. Na ndio maana hata ukisoma katika maandiko tunaambiwa anatutangulizia malaika wake watutangulie. Bwana asifiwe. Hii utaisoma Zaburi ya 119:105. Neno lako ni taa ya miguu yangu. Kwa hiyo ukiwa na Mungu, neno lake litakuongoza na litakuwa ni taa ya miguu yako. Bwana asifiwe.
Tuende tena maana nyingine ya mwisho ya kumlingana Mungu ni nini? Kuwa na tabia kama yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mwanadamu huwa tunachoka na kuwa tunakuwa na tabia zetu, hatui na tabia za Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Tabia za Mungu ni yale matendo Mungu anayotaka sisi tuyatende. Tuwe na upendo, tuwe na uvumilivu, tuwe na unyenyekevu, tuwe na utakatifu, tuwe na subira, alafu tuchanganye na tunda la Roho Mtakatifu ni 9. Tutembee na tunda la Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mfano wa Biblia, mtu aliyetembea na Mungu tunaambiwa Enoko. Enoko alitembea na Mungu kisawasawa. Na ukisoma habari za Enoko utajua jinsi gani Mungu alivyompendelea. Inatugharimu sisi wanadamu tuache vyote tumfuate Yesu. Na tukimfuata yeye tunaambiwa hatua yake itakuwa pamoja na sisi kila tuendako. Na Mungu hatakubali sisi tuende gizani. Malaika wake wanaotutangulia watatuonyesha sehemu sahihi ambayo tunatakiwa kwenda. Bwana asifiwe. Hata kwenye mipango yetu ya kazi, hata kwenye mashamba yetu, hata kwenye familia zetu, Mungu atatutangulizia malaika na ataongoza kwa neno la taa ya miguu yake yetu sisi, ambayo itatutembeza mahali ambapo tunastahili. Bwana asifiwe. Tukiongozwa na Mungu, hakika shetani atatuogopa, maana tumechagua kumlingana Mungu. Haleluya. Kuna faida za kumlingana Mungu. Nitawaambia hizo faida ziko 7. Na pia kuna hasara ambayo kama mtu hatatembea na Mungu atakuwa nazo. Muda ukitutosha nitawaambia. Na kuna mifano ya watu ambao walimlingana Mungu, maisha yao yakawa tofauti, na maisha yao ndio tunayaiga mpaka sasa hivi na ndio tunayasoma kwenye Biblia hii takatifu. Tutakwenda kuona wakati muda unaturuhusu. Haleluya. Ninatangulia kusema leo tunafundishana mahali hapa na neno la Mungu litakwenda kutufungua. Faida za kumlingana Mungu ni kubwa sana kiroho na hata katika maisha yetu ya kila siku. Ndio maana tuliambiwa umlingane Mungu kila siku. Asubuhi mlingane Mungu, mchana mtafute Mungu, jioni mlingane Mungu, hata na usiku unapokuwa sehemu yako ya nyumbani, popote utakapokuwepo, tafute Mungu. Bwana asifiwe. Tunaambiwa faida ni kubwa sana kiroho na hata katika maisha ya kila siku. Biblia inaahidi baraka nyingi kwa wale wanaokaa karibu naye. Haleluya. Watu huwa wanasema, tukiambiwa watu kuokoka tunawaambia ni kubarikiwa tu. Hapana. Leo tutakwenda kuona kwa mtu aliyeokoka anayemlingana Mungu anakuwa na faida zaidi hata ya baraka ambazo Mungu anatupea. Mitume walipotembea na Yesu walimwambia tutapata nini? Akawajibu kwa upole na kwa haraka sana, akawaambia mikate ni chakula chenu. Kumbe kulikuwa na zaidi ya mikate. Bwana asifiwe. Na leo tunaambiwa faida ya kumlingana Mungu ni zaidi hata ya baraka tunazokwenda kupokea kwenye maisha yetu. Faida ya kwanza, amani ya moyo. Amani ya moyo. Moyo, wanasayansi wanatuambia moyo unakuwa unafanya kazi katika mwili wa binadamu kwa ajili ya kutengeneza damu, kuchuja damu na kufanya viungo vingine kwenye maisha ya mwanadamu viweze kushirikiana kwa ukamilifu. Haleluya! Moyo unashirikiana na figo, unashirikiana na ubongo na una kazi nyingi sana. Na ndio maana Mungu mwenyewe alijua kwa nini aliweka moyo kwenye mwili wa binadamu. Haleluya! Na moyo kwenye mwili wa binadamu umegawanyika katika sehemu kuu nne. Wanasayansi wako hapa wanaelewa. Na kila sehemu ya moyo ina kazi yake. Ndio maana Mungu anatuambia atatupa amani ya moyo.
Akitupa amani ya moyo, maisha yetu yatakwenda vile inavyotakiwa. Bwana asifiwe. Na tunaona watu walioharibikiwa mioyo yao wana magonjwa hatarishi. Kweli uongo? Presha inaletwa na ugonjwa wa moyo. Figo ikiharibika inaletwa na ugonjwa wa moyo. Mawazo mabaya, stress, depression inaletwa na magonjwa ya moyo. Mungu akawahi kusema, ukinitafuta mimi, ukitembea na mimi kila siku, nitakulindia moyo wako. Bwana asifiwe. Aliona akiacha kukulindia huo moyo, maisha hayatakwenda, maisha yako yataharibika, maisha yako yatakuwa ni magonjwa kila siku, maisha yako yatakuwa ni mawazo mabaya kila siku, maisha yako yatachanganyikiwa. Mungu akasema, nitafuteni mimi, nitawalindia hiyo mioyo yenu niliyoiweka ndani yenu. Bwana asifiwe. Maandiko yako mengi sana yanayotaja moyo, na ukipenda kusoma Biblia utakutana na sehemu ambayo inasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Kwa nini Mungu alisema? Alijua huo moyo ukiharibika, kesho umekufa, kesho hautakuwepo. Kuna hazina ambayo Mungu ameweka ndani yako, anataka akulindie huo moyo mpaka ile hazina watu waifaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajakuleta duniani kwa makusudi mabaya. Mungu amekuleta duniani kwa makusudi mazuri, na hayo makusudi lazima yaonekane mbele za watu, yaonekane mbele za ulimwengu huu, yaonekane mbele za Wanatanzania. Kuna mahali unaambiwa kwamba umemfanyia nini Mungu? Haleluya! Hatujaletwa kwa makusudi mabaya hapa duniani, na ndio Mungu akaona chanzo cha mwanadamu ni moyo. Mwingine anasema kwa nini hujasema ubongo? Mungu mwenyewe amesema moyo. Ubongo wa Mungu alitangulia kusema, akasema akili zenu sio akili zangu, maarifa yenu sio maarifa yangu. Ndivyo mimi niko juu sana na nyinyi ndio mko hapa chini. Lakini akasema nitakulindia moyo. Kwa sababu gani? Moja, soma Yohana 14:27 utajua kwa nini Mungu aling'ang'ana na huu moyo. Linda sana ulivyo navyo, linda sana moyo wako kuliko ulivyo navyo. Kwa nini hakusema linda mali? Kwa nini hakusema linda pesa zako benki? Mwivi huja saa yote akaiba ile pesa. Yohana 10:10 nilitangulia kuambia. Alijua kuna ambavyo shetani anaviiba kwa haraka, akasema linda moyo wako. Haleluya. Bwana, naomba nisome hapo, mtumishi wa Mungu. Twende haraka haraka. Yohana 14:27 inasema
Amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo.
sivyo kama ulimwengu utoavyo. Amani ninawapa, amani ninawaachia. Mwanadamu wa sasa hivi akicheka ana amani, akiwa na hela nyingi anajiona ana amani. Je, hii amani ya mwanadamu anaweza akakuachia? Hilo ni swali ambalo leo utaenda kujijibu. Hii amani ya mwanadamu anaweza akakupa wewe? Mwingine anaona akiingia kwenye maisha ya ndoa ndio anapata amani. La asha. Walimu wa ndoa wako hapa mbele, Mama Mary anajua. Tutaandaa kongamano kubwa, atatufundisha. Amani ya Mungu ya kweli inapatikana kwa Mungu. Mwingine akiwa na pesa nyingi nyingi anaona ndo ana amani. La asha. Kuna watu wana pesa nyingi sana lakini zimeshindwa kuwasaidia. Siwaambii mwache kutafuta pesa. Pesa ni muhimu sana. Na ukimwona maskini ana dhambi nyingi kuliko tajiri saa nyinginewe, kwa sababu ya uwivu na mateso anayoyapitia. Haleluya! Linda sana moyo wako. Na Mungu akasema ametupa amani, ametuachia. Tukichukua hii amani yake tukatembea naye popote, na kuhakikishia mtumishi wa Mungu, katika huo moto unaopita utavuka salama. Haleluya! Kwa sababu umechagua kuwa na amani ya Mungu.
Katika umaskini na madeni ambayo yanawatesa watu wengi, ukiwa na amani ya Mungu atakupa maarifa utatueje matatizo yako. Mungu anainua watu, na alisema hata msipomuinua yeye atainua mawe ya muinue. Haleluya, Bwana asifiwe. Ninataka kuwaambia mulinde mioyo yenu. Kila mtu hapa analia, moyo unamwaga damu kwa ajili ya uchungu na mateso na mahangaiko na masumbuko ya hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akaniambia, mwanangu, tajiri naye analia, maskini naye analia, na ukitaka kujua nenda hospitali. Matajiri wamejaa hospitalini, maskini wamejaa hospitalini. Ni nani ambaye yuko salama? Ambaye yuko salama ni yule ambaye ameamua kumlingana Mungu, na ambaye yuko salama ni yule ambaye ameamua kumchagua Yesu mwenyewe na kutembea naye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anayeniangalia kwenye runinga sasa hivi, ama sisi wenyewe hapa tunasema sisi tumetembea na Mungu miaka 30, mbona bado tunalia? Tumetembea na Mungu miaka 20, mbona bado tunalia? Wacha nikuambie mtumishi wa Mungu, anayetembea na Mungu kilio chake ni tofauti. Anayetembea na Mungu hata akilia, Mungu anamshikilia, Mungu anamtia nguvu, anamwambia inuka mwanangu, nimekuona. Inuka mwanangu, nimekusikia. Inuka mwanangu, hao maadui unaowaona leo hutawaona tena. Na adui yako anaposimama mara moja anamsambaratisha mara saba. Bwana asifiwe. Usichoke, kuna faida hapa. Anakuambia ukimlingana Mungu anakutia nguvu hata katika magumu. Mungu anajua yapo magumu, ndio maana akayataja na akasema katika hayo magumu ninakutia nguvu, utasimama. Haleluya, Bwana asifiwe. Mwingine ananiambia nilikata tamaa, nimeokoka zaidi ya miaka 10, ndio na kwanza naanza kulia. Hapana, Mungu wetu hachelewi wala hawai. Mungu wetu ni wa majira na ya wakati. Saa nyingine pale tunapochoka ndio mahali pale ambapo Mungu anataka kutujibu. Bwana asifiwe. Kumlingana Mungu ni kila saa. Faida ya pili, Mungu anakupa mwongozo sahihi. Kumbe kuna miongozo na mwongozo sahihi. Ni vizuri wafanyabiashara wana miongozo yao, wafanyakazi wana miongozo yao, kila familia ina mwongozo wake. Kuna nyumba nyingine ukienda unavua viatu mlangoni, unanawa mikono na dawa, ndio unaingia ndani. Haleluya! Lakini hawa watu sio kwamba hawaumwi, wanaumwaga. Kuna nyumba nyingine utaingia na viatu, kweli uongo? Kuna nyumba nyingine ukiingia kwanza hawataki uondoke, wanataka ulale kwao. Bwana asifiwe. Ukimlingana Mungu anakupa mwongozo sahihi. Anakuambia mwanangu, hapo ukienda ni hasara. Anakuambia mwanangu, hapo ukienda unatumbukia, kuna dimbwi la maji. Anakuambia mwanangu, hapo huo mlima huwezi, anakuvusha njia nyingine. Bwana asifiwe. Maadamu umeamua kumlingana Mungu, hata kuacha hata siku moja, hata kuacha hata na familia yako. Biblia yangu inaniambia akikuokoa wewe, ameokoa familia nzima. Haleluya. Mlokole akisema, tumeambiwa asubuhi, tumepewa mamlaka. Ninasimama kwa ukoo wa baba, ninasimama kwa ukoo wa mama, ninafunga roho ya mauti, hakika huwa inakuwa. Bwana asifiwe. Ninataka niwatangazie hata nyinyi mnaoniangalia kwenye TV zenu, walokole waliookoka kwenye familia zenu, msiwadharau, msiwabeze, msiwaone kama wamepotea. La hasha, hao ndio wakombozi wa familia zenu. Bwana asifiwe. Wengine wanasema inakuwaje? Inakuwaga kwenye ulimwengu wa roho ambao nyinyi hamjafunuliwa. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inasema Ninapenda niongee na wale waliofunuliwa. Nyinyi ambao mnawabeza, ombeni hiyo neema na nyinyi mpokee wokovu. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mlingane Mungu, atakuongoza katika njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Ninasimama kwenye madhabahu hii, wewe ulioko mahali hapa, wewe mama, wewe kaka, wewe dada, wewe mtoto, usichoke kumlingana Mungu. Ninatangaza, ninalo tangazo, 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 ndiyo safari imeanza sasa kumlingana Mungu. Tangazo, tangazo, ndiyo safari imeanza sasa kumtafuta Mungu, na Mungu lazima utamuona. Haleluya! Bwana asifiwe. Usichoke mtoto wa Mungu. Hayo maswali yako majibu yapo. Mwongozo sahihi, hiyo ni namba 2. Tunaipata kwenye Zaburi 32 mstari wa 8. Tusomee haraka haraka, na mwingine atanitafutia Isaya 40:32, mwingine atasoma Zaburi 16:11 wakati nitakapoitaja. Ila sasa hivi mwongozo sahihi, Zaburi 32 mstari wa 8. Haleluya.
Zaburi 32 mstari wa 8.
Ndiyo,
Fundisha.
nitakufundisha, nitakuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri na jicho langu litakutazama. Hivi mwanadamu nani anaweza kukupatia vitu vyote hivi? Hakuna. Mwanadamu atakulisha, mwanadamu atakuvalisha, mwanadamu atakusengenya, mwanadamu atakucheka. Lakini Mungu anasema nitakushauri, nitakufundisha, nitakuelekeza, nitasema na wewe, na macho yangu yakikuangalia. Bwana asifiwe. Kumbe na macho ya Mungu yatakuwa yanatuangalia. Na hata sasa mchana wa leo Mungu yuko hapa anakuangalia, Mungu yuko hapa anaona. Bwana asifiwe. Faida ya tatu hii tunaipata Isaya 40:31, inasema Mungu anakupa nguvu wakati wa shida. Haleluya. Bwana asifiwe. Na alijua kuna shida. Wanasemaga maisha kwa Yesu ni tambarare. La hasha. Tunatakiwa tujitie nguvu, tunatakiwa kupambana na kumtafuta huyu Yesu kwa bidii. Haleluya. Isaya inasemaje? 40:31
Isaya 40:31.
inasema
Bali wao wamngojeo Bwana
wamngojao Bwana watapata nguvu mpya,
watapanda juu kwa mbawa
watapanda juu. Kwa nini?
kama tai.
Kwa mbawa kama tai. Kuna mbawa ambazo tumevalishwa sisi hatuzioni kwa nyama. Hizi mbawa tunaziona kwenye ulimwengu wa roho. Pale mahali ambapo umechoka, Mungu anakutia nguvu, anakupandisha juu, na ukipanda kama tai, hakika wewe ni mshindi. Faida ya nne ya kumlingana Mungu, unapata furaha ya kudumu. Kuna furaha na furaha ya kudumu. Hii furaha ya kudumu itakuwa na wewe siku zote. Haleluya. Unakopita unakuwa na amani. Hata kama una teso la aina gani, watu wakikusalimia wewe unacheka tu. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Hawajui jana umelala njaa, hawajui watoto wanaumwa, hawajui, lakini wewe una furaha. Na wapeni furaha ya Mungu leo, mtembe nayo kwenye maisha yenu. Bwana asifiwe. Na ukiwa na furaha, mtumishi wa Mungu, hata viungo vyako vya mwili vyote, ubongo utafanya kazi vizuri. Bwana asifiwe. Moyo wako utafanya kazi vizuri, utawaza vizuri, lakini Mungu anakutia nguvu kwenye lile jaribu lako ambalo unalo, na hakuna mtu ambaye ajuae. Haleluya. Mtumishi wa Mungu hapa alikuwa na mama mkwe. Mama mkwe wake, wacha nitolee mfano. Hata Biblia inasema katika kitabu chake Mungu kitakatifu, mama mkwe wa Petro alipata homa na akapona.
Mtumishi wa Mungu hapa alimtunza mama mkwe zaidi ya miaka 20 mimi nilivyomjua. Alikuwa ananiambia, mtumishi, huyu mama hatalazwa hospitali. Mimi nikimwangalia yule mama naona kesho anaenda kulazwa. Halazwi. Kumlingana Mungu kuna vitu vingi anakuepusha, kuna hasara nyingi anakuepushia. Huyu bibi alitakiwa analazwa hospitali kila siku. Nani ambaye hajui gharama za hospitali zilivyo juu? Angeuza majumba, angeuza mashamba, akasema nitang'ang'ana na Mungu, nitamwombea, hatalazwa mpaka siku Mungu atakapopenda. Miaka 20. Siku nikimtembelea namwambia mtumishi, hata mimi siwezi, siwezi, hilo ndo jaribu lako, hilo ndo jaribu. Ndio hapa ninasema ukimlingana Mungu kuna vitu ambavyo haviwezekani, lakini vinawezekana bila mtu wa mataifa kujua. Bwana asifiwe. Nikaenda tena, bibi yule anasumbua, namwambia mimi siwezi, hilo ni jaribu lako. Anacheka. Ndio hiyo furaha ya Mungu aliyokuwa anatembea nayo, anacheka. Mwingine angekuwa analia, bibi msumbufu, bibi anauma, bibi anasumbua. Nataka nikutie ujasiri usiokuwa wa kawaida. Jaribu lako ni nini? Mapito yako ni nini? Furahi hapo hapo, mwambie Mungu nimefurahi. Mwambie Mungu najua utanitia nguvu, najua Mungu umenipa amani ya moyo. Utaona hilo jaribu ni kama vile maji yamemwagika, hayaongozi hata maji ya moto. Bwana asifiwe. Furaha, furaha ya Mungu. Furaha ya mwanadamu ni ya kitambo tu, ni ya kisasa tu. Utaenda bichi sawa, utaenda Dubai ni vizuri, utaenda wapi ni vizuri kutafuta furaha. Je, ukirudi ile furaha huwa inaendelea? Na katika hiyo furaha umetumia pesa kiasi gani? Mungu anataka moyo wako tu ulinde. Mungu anataka akupe furaha, na Mungu anataka akupe nguvu bila hasara na majuto. Na kwa Mungu hakunaga majuto. Bwana asifiwe. Ukiona majuto kwa Mungu ni shetani anakupa habari mbaya. Na wakati tunapokwenda kuomba mchana wa leo, na huu mwezi tumesema ni mwezi wa habari njema, tutafunga habari mbaya zote mpaka mwezi wa 12. Bwana asifiwe. Ikifika Disemba tunatembea kwa ushindi. Shuhuda hapa ni tele tele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Faida nyingine, anakupa kinga na ulinzi sahihi. Hatukusoma Zaburi 16:11 pale, furaha ya kudumu. 16:11 kwenye furaha ya kudumu
16:11 inasema, kujulisha njia ya uzima
inasema, utanijulisha njia ya uzima,
mbele za uso wako.
mbele za uso wako ziko furaha tele. Kumbe kuna furaha tele kwa Mungu. Bwana asifiwe. Faida ya tano, kinga na ulinzi inasemaje? Zaburi 91:1. Mungu anakupa kinga, Mungu anakupa ulinzi. Bwana asifiwe. Na Mungu akikupa kinga, kinga yake ni zaidi ya kinga ya mchawi, kinga yake ni zaidi ya kinga ya mganga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kinga ya Mungu inazidi hata kinga ya damu ya mbuzi, inazidi kinga ya matambiko. Kuna mwingine anasema bila matambiko mimi hapa sitoboi. Ni uongo na muongo wa shetani. Bwana asifiwe. Matambiko mengi yamewaua watu, matambiko mengi yamewafunga watu, matambiko mengi yamewashikilia watu. Wanaofanya matambiko wanajua, wakiweka mtu kwenye mti wamekufungia hapo, wakikuweka kwenye yale majani yayo wamekufungia hapo. Kuna majani ambayo wanatambika pale, wanakutaja, wamekufungia hapo. Wakimwaga pombe ama hizo sadaka zao mtoni, wakikutaja wewe, ina maana yale maji ya mto yamekupeperusha. Bwana asifiwe. Unakuta mtu analia mwezi wa kwanza mpaka Disemba haoni, biashara zimekufa, kumbe kule Kwenye kinga zao. Tunapokwenda kuomba mchana wa leo, tutajifungua huko, tutajitoa kwenye vibuyu vyao, tutajitoa kwenye matambiko yao, hakika utafunguliwa. Hiyo ndio kinga ya Mungu. Bwana asifiwe. Yesu akikupa kinga, wewe uko salama. Akikupa kinga, maisha yako yanafunguliwa. Zaburi 91:1 inasemaje?
Aketie mahali pa siri pake
Pasiri pake aliye juu
atakaa katika uvuli wake.
atakaa katika uvuli wake wa enzi. Bwana asifiwe. Mungu amekaa kwenye siri, anakulinda wewe, mbaya asikuone, mbaya asiue watoto wako, mchawi asiwaloge hata wanyama na shamba lako la mazao. Bwana asifiwe. Faida ya sita, anakupa maisha yenye maana. Kuna maisha na kuna maisha yenye maana. Bwana asifiwe. Biblia inasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, si ndio eh? Lakini Mungu ana wale wake ambao amewachagua, na wale aliowachagua wanamjua. Bwana asifiwe. Na kama wewe ni wa Mungu amekuchagua, anakupa maisha yenye maana. Haya maisha watu watashangaa, inakuwaje hawa watu, mbona tumewachokoza hawachokozwi? Mbona tumewapiga hawapigiki? Kuna watu wanawapiga watu kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya! Wewe umelala usingizi, kuna mtu kule anakutaja jina lako usiku wa manane kwa mchawi, anasema huyu mtu afe, sitaki kumuona. Lakini tumegundua asubuhi ya leo, kila mbaya wetu tuna mamlaka juu yake, tutatamka na inakuwa. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Nyoka ni wabaya wetu wote, nge ni wabaya wetu wote, na vitu hivi hatutaruhusu kwenye maisha yetu, kwa sababu tumeamua kumlingana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maisha yenye maana. Unapoenda na Mungu unaelewa sababu yako ya kuishi, haufuati vitu tu, unajua unalengwa na yeye. Tunapoenda kwa Mungu hatuangalii tunapata nini tu, tunaangalia Mungu amejaaje ndani yetu. Anitafutaye kwa bidii ataniona. Kumbe tunapomjilia Mungu tunazidi kumtafuta kwa bidii. Kwa hiyo mwambie Mungu, bidii yangu ni hii, ongeza bidii, malaika wanitumikie, Roho Mtakatifu anitie nguvu, nikulingane sawa sawa na mapenzi yako. Hutakaa ukalia hata kwenye jaribu lako, utavushwa tu. Bwana asifiwe. Kuna wengine wanasema, mama wewe hujui. Ninajua, tunajua ambapo tumetoka, tunajua haya maisha tunayaelewa. Maisha ni magumu sana, na ndio maana Biblia ilianza kutamka kwamba dunia ina wayawaya, dunia imekuwa kama machela, dunia inayumbayumba, na sisi ndio tuko kwenye hii dunia. Na wengine wakasema dunia simama nipite. Inasimamaje? Dunia ni mduara. Kwa wale waliosoma jiografia wanajua dunia inatembea na inatembea mpaka lini hatujui, na sisi tumo humu humu ndani. Na wengine wanasemaga tutabanana hapa hapa. Sisi tunasema tutamlingana Mungu, tunasema tutatembea na Mungu kila siku, hatutabanana, kwa sababu Mungu ana faida zake hapa tunaziona leo. Bwana asifiwe. Waliosoma Kayumba wanajua dawati la watu watatu wanakaa watu sita, na wanakaa wanamsikiliza mwalimu kule kilomita na makilomita, na wanamaliza darasa la saba. Bwana asifiwe. Sisi hatutabanana hapa hapa, tumechagua kumlingana Mungu, hakika tutakuwa salama. Haleluya. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Faida ya saba, hakika tutakuwa na baraka na neema. Mungu mwenyewe amesema ukinitafuta mimi utakuwa na baraka na neema. Tufungue Mithali 10:22 inasemaje? Hii baraka na neema ukimlingana Mungu huwa inavuta yenyewe neema yake. Bwana asifiwe.
Ukitembea na Mungu kuna neema ambazo unazivuta wewe mwenyewe. Haleluya. Kuna watu wengine wao wanasema nimekaa na fulani wiki hii nimepata mikosi. Hamjai kusikia? Nimetembea na huyu mtu, nimeingia naye kwenye mahusiano, vitu vyangu vyote vimeharibika. Hawa hawajamlingana Mungu. Ukimlingana Mungu unavuta neema. Unaivutaje hiyo neema? Tusome. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mithali 10:22 inasemaje?
Baraka ya Bwana hutajirisha,
Baraka ya Bwana hutajirisha,
wala haichanganyi huzuni nayo.
wala haichanganyiki na huzuni. Pesa unayoipata kwa Mungu, hata kama ni 10,000 yako, ukiichange utaiona. Kuna watu wanapata mamilioni lakini hawafanyagi kitu chochote. Kweli uongo? Unakuta mtoto wa Mungu, mtumishi wa Mungu aliyeamua kutembea na Mungu kisawasawa, mshahara wake ni mdogo sana, utaona mafanikio yake. Haleluya! Mungu anakupa hekima ya ulicho nacho na jinsi gani utembee nacho na ni jinsi gani ukilinde. Na hapo umeamua kumlingana Mungu, neema inavuta baraka. Kila utakachoanzisha hakitakufa. Leo tutakwenda kuomba. Mwambie Mungu, nimeanzisha kuku wawili, mbona hawaongezeki? Mwambie Mungu kiwanda changu, mwambie Mungu kazi yangu, mbona siongezeki? Kwa sababu umeamua kumlingana Mungu, unatakiwa kuvuta neema, na ni Mungu mwenyewe ameiachilia. Sasa una nini mkononi? Yule mama mjane alikuwa na vichupa tutupa tutupa tu, vikajazwa na Roho Mtakatifu akawa tajiri. Sisi tuna nini mkononi? Tuna neno la Mungu. Mwambie Mungu, leo nina neno nililolipokea hapa. Nina Roho Mtakatifu uliyetuachilia mwezi huu wa sita. Nina malaika wa Bwana uliowachilia mwezi huu wa sita. Mariamu alijaa huyo Roho, ukampa na malaika. Mdai Mungu au malaika na neema ya Mungu utaivuta. Mwambie Mungu, sina chochote, nina hivyo vitu vingapi tu, vitaje. Bwana asifiwe. Mwambie nina dayari yangu, ninaandika maneno yako. Ulisema nikija kwako sitarudi bure. Usiangalie utajiri wa mali, angalia nguvu za Mungu ndani yako. Angalia neno la Mungu lilolipokea, uondoke nalo, usiliache hapa. Ili neno nenda nalo kazini, nenda nalo kwenye nyumba yako, Mungu atakutendea. Hakika nina imani. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mnanielewa watumishi wa Mungu, ama ninaongea peke yangu eh? Shangilia huyu Bwana kwa makofi yako. Haleluya. Mithali 10:22 tumeshaisoma, naomba urudie. Baraka ya Bwana ndio utajiri. Atakupa tu, sio lazima uwe kama wao. Kila mtu anajua utajiri wake ameupataje. Utajiri wako pata kwa Mungu, hicho hicho ndo utajiri wako. Bwana asifiwe. Jinsi tulivyo hapa tunajiona hatufai, tunajiona tumechoka. Ni kweli, mateso ni mengi, umaskini ni mwingi, madeni ni mengi, lakini leo tumemlingana Bwana. Tumwambie Mungu hata ya madeni hatuyataki, hata umaskini hatuutaki. Na kuna wengine wanatamani maisha yetu, hawajui kama tunalia. Bwana asifiwe. Mwambie Mungu kama kuna anayetamani haya maisha yangu yafanye kama vile wanavyoyatamani. Mtu akija akikwambia nikopeshe, uwe nayo. Biblia inasema tutakopesha, hatutakopa. Tutawapa watu vitu watavifurahia. Na Biblia inasema dini iliyo njema ni kusaidia yatima na wajane. Tumeenda lini kwao? Tukitaka kuenda na sisi tunalia. Leo Mungu atufute hayo machozi ya umaskini na madeni, kwa kuwa tumeamua kumlingana yeye, tumtumikie Mungu inavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na wanatuona tunavyo kwa sababu Mungu ametupa furaha. Si ni kweli? Mama Mere, nasema uongo? Wangapi wanakufuata? Mama Joshua, wangapi wanakufuata? Mama mtoto pale nyuma, wangapi wanakufuata? Ni wengi. Lakini leo tunataka Mungu atudhihirishie kwa macho. Bwana asifiwe. Na wanatufuata kwa sababu wanaona tuna furaha, tuna baraka, tuna nguvu, mioyo yetu Mungu ameilinda, tunacheka kila saa, tunatabasamu. Kweli uongo?
Tusitabasamu kwa uongo leo. Mungu atupe tabasamu la kweli. Mungu afungue mipaka yetu. Mungu afungue biashara zetu. Mungu atuone hata pale tunapowakanseli watu, Mungu aone. Bwana asifiwe. Umetumika miaka mingapi kazini? Wengine wameanza kazi miaka 5 wanakucheka. Si ni kweli? Si tunaona? Sisi tumeamua kumlingana Mungu, anabadilisha yote, atabatilisha yote, na shetani atabaki anacheka, tutamzomea. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Juzi Jumapili niliwaambia kwamba maovu yamezidi kwenye ulimwengu huu. Mpaka sasa hivi shetani hatupi tena kampani. Shetani amechoka, hana tena kampani na mwenye maovu, amechoka, maovu yamekuwa mengi. Bwana asifiwe. Tutapataje kupona tusipojali wokovu wa Mungu mkuu namna hii? Sisi tumeamua kumlingana Mungu, tusichoke. Bwana asifiwe. Na shetani sio fungu letu, tutamseta kuzimu mchana wa leo. Haleluya. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu ambao walimlingana Mungu kwenye maandiko. Kuna mifano mizuri sana. Leo tutatembea nayo kabla tujaona hizo hasara za kumlingana Mungu, kama hujamlingana Mungu. Haleluya. Hizo hasara zipo tu. Tunajua mtu ambaye hajaokoka anatembeaje. Tunajua mtu ambaye aliyemtupa Yesu anatembeaje. Zipo hasara nyingi sana. Kabla ya kuona hizo hasara, tuone watu ambao walimlingana Mungu, walitembea na Mungu, maisha yao yalivyokuwa mazuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Alafu ndio hao Mungu anawapenda. Mtu wa kwanza niliwatajia Henoko. Mtaenda kusoma habari za Henoko, muda hautatutosha. Jina la Bwana libarikiwe. Wapo wengi sana, naomba tu nitawataja kwa kifupi. Mkirudi nyumbani ama tukiendelea kwa Jumapili ijayo tutafafanua vizuri. Nuhu, mtu wa kwanza. Nuhu alipendwa na Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo 6:9, funua mtumishi wa Mungu. Nuhu alijulikana kama mcha Mungu wakati wote. Wakati wote. Niliwaambia kumcha Mungu ni kila siku. Hakuchagua. Siku hizi kuna watumishi wa Jumapili tu. Wa Jumapili tu, hatuwalaumu, pengine hawakupataga mafundisho. Kumcha Mungu ni kila siku, kila saa. Nuhu alitembea na Mungu kila siku, kila siku, kila siku, na Mungu akamchagua. Soma Mwanzo 6:9 inasemaje?
6 inasema, hivi ndivyo vizazi vya Nuhu.
Inasema vizazi vya Nuhu,
Alikuwa mtu wa haki,
mtu wa haki mkamilifu katika vizazi vyake,
alikwenda pamoja na Mungu.
alikwenda pamoja na Mungu. Kumbe tunaambiwa Mungu tuwe naye kila saa, tuwe watu wa haki, tuwe watu wakamilifu hata kwa vizazi vyetu. Tusiwe wakamilifu tu kanisani, saa zote tuwe wanyenyekevu, tumpende Mungu. Daudi alijulikana kama moyo wa Mungu. Tunaomba leo tunavyosali Mungu atuone kama moyo wake. Huyu Daudi Mungu alimpenda sana, akaona kama ni moyo. Kule mwanzo tuliona Matendo 13:22 inasemaje? Daudi alipendwa sana na Mungu. Mungu mpaka akasema huu ndio moyo wangu. Haleluya. Gen Z mko hapa? Yeyote anayenisikiliza wewe Gen Z unayeniona kwenye TV yako, moyo wako usimpe mwanaume, moyo wako usimpe mwanamke. Gen Z, njoo mlingane Mungu. Mungu atakupa moyo mzuri. Bwana asifiwe. Na Mungu atakuchagua wewe, utakuwa moyo wake. Tumeona wengi wameumizwa mioyo. Njooni hapa tuwaombee, mwe na ndoa takatifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mnaumizwa mioyo yenu, mnakwenda kunywa dawa za vichaa. Tunakataa kwa jina la Yesu, sio fungu la watoto wetu. Tunakataa, sio fungu la Gen Z wa Tanzania. Tutawaombea kwa sababu sisi tumeamua kumlingana Mungu. Wewe mama unayenisikia mchana wa leo, tuwaombee hawa vijana, sio akili zao, sio mawazo yao, wameshikwa na ulimwengu huu wa kizazi Cha nyoka. Haleluya! Bwana asifiwe. Tumwombe Mungu leo atuchague tuwe moyo wake. Nani anaweza kuwa moyo wa Mungu? Mimi na mwenyewe naogopa. Hata nikisikia ananiambia nimekuchagua leo, wewe ndio moyo wangu, na hakika nitakimbia nilipo. Kweli uongo? Mungu anatisha kama nini? Lakini Daudi alichaguliwa. Tunapoenda kuomba mchana wa leo, tumwambie Mungu tuchague kama Daudi. Na alipendelewa. Nani asiyejua habari za Daudi? Haleluya! Bwana asifiwe. Tusiposimama sisi, nani atakayesimama? Tunabaki tukilaumu, tunabaki tukikasirika, tukichukia watu. Unasema inakuwaje hata huyu anapita hapa? Tupige goti leo, tumeamua kumlingana Mungu. Kanisa la Liberation Church, tuombee ulimwengu mzima. Hakika Mungu ajue yuko mtu aliyesalia mahali hapa, anayeita jina lake Mungu anaitika, anayeita na Mungu anasikia. Mungu anasema wako wapi waliojinyenyekeza? Ni mimi na wewe tulioko hapa tujinyenyekeze. Mungu aweke moyo mzuri ndani yetu, na Mungu atuchague tuwe moyo wake. Haleluya! Bwana asifiwe. Naongea na mtu mchana wa leo mahali hapa. Naongea na nani? Ninaongea na nani? Ulimwengu huu umekuwa na maarifa mengi. Ulimwengu huu umekuwa na akili mbaya na akili nzuri, na fikra mbaya na fikra nzuri. Sasa tusiposimama, ni nani atakayesimama? Moyo wa Mungu unamtafuta mtu mahali hapa. Moyo wa Mungu uko umeachiliwa mahali hapa mchana wa leo. Ni nani atakayeupokea huo moyo wa Mungu? Ni nani ambaye Mungu amemchagua leo hapa? Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Matendo ya Mitume 13:22 inasema nini?
Matendo 13:22 inasema,
Inasema
na alipokwisha kumwondoa huyo,
alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua Daudi.
akamwinua Daudi awe
Mchana wa leo Mungu atuinue sisi. Daudi ni wewe na mimi. Bwana asifiwe. Haleluya. Inasemaje tena?
mfalme wao, ambaye alishuhudia,
Awe mfalme wao, ambaye alishuhudia akisema,
Bwana Daudi mwana wa Yese,
umemwona Daudi mwana wa Yese,
anayependeza moyo
mtu anayependeza moyo wangu,
atakayefanya mapenzi yangu yote.
atakayefanya mapenzi yangu yote. Wewe moyo wako unampendeza nani? Shetani. Unampendeza nani? Mjomba. Unampendeza nani? Moyo wako mpendeze Mungu. Mungu akikuchagua yote yamekwisha. Bwana asifiwe. Daudi alikuwa mwana wa Yese tu. Sijui wewe ni mwana wa nani, sijui. Mungu anajua wewe ni mwana wa nani. Leo anakutafuta, anakutafuta, na tayari Mungu yupo hapa, hatutamwacha. Tutamng'ang'ania kama yule mama aliyeng'ang'ania pindo lake. Bwana asifiwe. Na iwe hivyo kwangu na kwako mchana wa leo. Haleluya, haleluya. Daudi alivyomlingana Mungu, alipokosea hata wakati ule Mungu alimsamehe. Kuna mwingine anasema hapa, mimi maovu yangu ni mengi, Mungu hataniona. Mungu ameshuka kwa msamaha, atakuona. Ni nani ambaye alikuwa mdhambi kama Daudi? Nani anajua dhambi ya Daudi? Ni mbaya sana, ambayo hata wewe hujaitenda. Bwana asifiwe. Mungu ameshuka kwa msamaha leo na amekuchagua. Amekuchagua. Usihesabu makosa na dhambi mbele yako. Muangalie Mungu, mlingane Mungu. Mwambie Mungu, ni rehemu, niko hapa sifai. Najua wewe utanisafisha kwa damu yako iliyomwagika ya thamani kuliko damu ya mwanadamu. Na Mungu atakuchagua, atatembea na wewe. Nani ajua wewe ni mwinjilisti mkubwa duniani hapa? Nani anayejua wewe ni bishop wa mabishop mahali hapa? Ni nani anayejua wewe ni pilot mahali hapa? Ni nani? Ni Mungu mwenyewe aliyekuchagua. Maovu yanatuchelewesha kufikia baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutamwambia Mungu, Daudi ulimsamehe na sisi tusamehe, tufike destiny zetu. Haleluya. Hapo utaandika Zaburi ya 51:4, utaenda kusoma nyumbani. Kuna mtu mwingine alitembea na Mungu sana, Yosefu. Nani asiyemjua Yusufu?
Nani asiyemjua Yusufu? Kuna mahali na mimi nachokaga nalia. Namwambia mwanangu, mbona sioni hapa, naona giza. Ananiambia mama, wewe ni Yusufu, simama. Akishasema hivyo nasimama natembea. Namwambia yote imekwisha, mimi ni Yusufu, naomba niwe waziri mkuu. Waziri mkuu sio lazima uwe waziri mkuu kama unavyojua wewe. Mungu atakupa nafasi nyingine tena. Bwana asifiwe. Maadamu umeamua kutembea kama Yusufu. Yusufu tunajua mitego waliomtegea ni mingi. Hata ndugu zake walimuua kwa kumtengenezea, lakini Yusufu alikuwa hai. Haleluya! Yusufu alikimbia dhambi. Vijana mnaonisikiliza, kimbieni dhambi. Mama, kimbia dhambi. Baba, kimbia dhambi. Hakika utakuwa kama Yusufu. Kuna nafasi ambayo Mungu amekutengenezea. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Habari hizi unazipata katika kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 9. Yusufu akawekwa gerezani mota ndoto, wakamzomea na ndoto zake, walimdharau, wakamwona hafai. Lakini si mnajua kilichotokea? Na wewe ikatokea hivyo kwako kwenye maisha yako, na watoto wako wafunguliwe, na kazi zako zifunguliwe, na biashara zako zifunguliwe. Kuna mwingine ananiambia, mama, sina biashara. Friji ulilolalo ndani ni mtaji. Kweli uongo? Weka maji, weka barafu, weka na karanga, weka kwenye mlango wako. Hutakosa chochote maadamu umemlingana Bwana, maadamu umetembea naye, Mungu ameshatengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaongea na mtu mchana wa leo mahali hapa. Kama hujasinzia, mpigie Yesu makofi na vigelegele na shangwe na nderemo. Haleluya! Hayo makofi na vigelegele ikawe baraka nyumbani mwako, ikawe baraka kwenye kazi yako, ikawe baraka kwenye mawazo yako. Mungu akupe wazo, wazo moja tu, dunia itashangaa, ulimwengu utashangaa. Watabaki wanasema si ni huyu alikuwa anapita amefungia mtoto mgongoni tu, sasa hivi ana magari 4, sasa hivi ana nyumba 10. Tukihubiri habari za baraka wanasema tunataka watu waje. Kwani nilivyowasomea baraka hapa imetoka kwangu? Si mmesikia yale maneno? Ukiwa kwa Mungu neema inavuta baraka, neema inavuta utajiri. Tena Mungu akasema utajiri kusudi kila mtu aelewe. Na hiyo leo pokea. Nasema chukua, ni vya kwako. Nasema vipokee, ni vya kwako. Nasema chukua, na mimi napokea. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tusiwe walokole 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 tu. Sasa hivi ukimhubiria mtu wokovu anakushangaa. Anasema si ndio hao hao walokole wanalia. Tunakataa kulia mchana wa leo, sio fungu letu. Bwana asifiwe. Mungu atupe fikra mpya. Tumlingane Mungu, tumwambie Mungu tunakudai, sisi tumekutegemea. Haleluya. Isiwe masaa yako uliokaa hapa ni bure. Ninatamani Jumapili aje asimame mama hapa aseme lile neno la Jumapili limenifungua. Ninatembea hivi, ninakwenda hivi, nimepata hivi, nimehubiri Injili, watu wameokoka, ndio hawa nimewaleta. Bwana asifiwe. Shangilia huyu Mungu anayejibu mchana wa leo. Shangilia huyu Yesu aliyekuja na package yako mahali hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Baraka ya Mungu ni kumleta hata mtu kwenye wokovu. Kuna mtu amelala ndani anasema sijui niingie kanisa gani, amelala. Na mimi ninasema Mungu, ninahitaji watu waingie wafunguliwe, wafungue wewe. Wamelala ndani. Ni mimi na wewe kuambia jamani, kuna ufungulivu mahali pale. Yuko Yesu mzima mzima, tuwalete wafunguliwe. Bwana asifiwe. Siku zote huwa napenda kusema nikipita pale Muhimbili, korido zote zimejaa watu. Shahidi huyu mama hapa, shahidi huyu mama hapa. Saa ingine hakuna hata pa kukanyaga, watu wamejaa, wagonjwa na ndugu. Hapo ni hospitali hii kwa Tanzania nzima. Nivue miwani niweze kuelezea vizuri. Hadithi hadithi. Mnapenda?
Bwana asifiwe. Ngoja niwape siri. Ukiona watoto wanasinzia nyumbani hawajafanya homework, waite. Waambie hadithi hadithi. Kila mtu atainuka macho afu naambia haya, kalete daftari na kalamu, tunaanza kazi. Makofi na vigelegele kwa wamama. Wamama wanateseka hata kulea watoto. Tunawapa hizi mbinu. Haleluya. Nikamwona mama mmoja kwenye mtandao analalamika. Anasema walimu, kazi yenu ni nini? Walimu nao wanachoka. Na wao shule zikifungwa miguu juu wanafurahi. Sisi shule zikifungwa tunasema haya yameanza. Bwana asifiwe. Yule mama akawa anasema, walimu mnaacha kufanya kazi zenu, sisi tumekuwa walimu nyumbani. Kweli uongo? Mama Mary kila nakwenda kuwahi homework. Halo. Bwana asifiwe. Umesoma darasa la kwanza miaka mingapi iliyopita? Sasa hivi tunarudi kusoma darasa la kwanza. Shetani shindwa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Wamama wote wamerudi primary sasa. Nasema uongo kweli? Mama amemaliza chuo kikuu, ana degree 3, wengine wana PhD 2, wanafanya homework ya primary shuleni na nyumbani kwao. Ni sawa? Kama ni sawa basi wote turudi primary. Na kataa kwa jina la Yesu. Baba, ninawaombea wanafunzi wote wawe na akili, wamalize homework wenyewe na wawe wa kwanza, wasisumbue wazazi kwa jina la Yesu. Shangilia huyu Yesu. Kumbe shetani anacheza na fikra za watu. Asubuhi halali, anatengeneza afanye nini? Mama Mary, wakati unasoma Kayumba, nani alikusaidia homework? Kwa nini unafanya homework ya mtoto? Alafu na saa nyingine hawai wa kwanza. Ninyi watoto sikiliza, someni, acha mchezo. Bwana asifiwe. Wataanza kusema yule mama ameanza. Sijaanza, tuko katika somo la kumlingana Mungu. Mungu anatulindia mioyo yetu, anatupa furaha na nguvu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nilitaka kusema nini mahali hapa? Wamama, kazi zimezidi, tunarudi kusoma primary. Mungu aingilie kati hiyo kitu. Haleluya. Haleluya. Tuachane na hizo habari. Tuone mtu mwingine, Ayubu. Ayubu alimlingana Mungu. Ayubu alimlingana Mungu. Ayubu alikuwa na mateso mengi sana, mateso ambayo hata mimi na wewe siwezi. Vitu vyake vyote vilikufa, viliharibika, akaumwa na majipu. Sisi tu tukiumwa kidogo tumeshalalamika kwa jina la Yesu, shetani shindwa. Kumbe hata sio shetani, ni mihangaiko mingi, tumechoka na kazi nyingi na masumbuko ya ulimwengu huu. Bwana asifiwe. Tunasema tumeumwa, pengine ni hatujanywa maji ya kutosha. Maji ni dawa, maji ni uhai. Ayubu aliteseka. Soma Ayubu 1:8 inasemaje, mtumishi wa Mungu?
Hakuna hata mmoja aliye kama yeye duniani.
Hakuna hata mmoja aliye kama Ayubu. Tumwombe Mungu tuwe mcha Mungu kama Ayubu. Bwana asifiwe. Ayubu 1:21 inasemaje? Inasema,
Akasema,
akasema,
mama
nimetoka wapi? Mama yangu, nili uchi, nitarudi tena uchi. Hii hapa tunakumbushwa kwamba tuenende vizuri katika ulimwengu huu hadi mwisho tuweze kumwona Mungu. Isiwe maisha yetu ni bure hapa duniani na tusimwone Mungu. Bwana asifiwe. Kuna mtumishi wa Mungu mwingine, Daniel. Huyu ni mtumishi namba 5, wako wengi. Danieli 6:10 inasemaje? Huyu Danieli alipendwa na Mungu, na maombi ya Danieli yalikuwa ni ya kuharibu ishara mbaya za mfalme aliyewatawala kipindi kile. Alishinda yote, na Danieli hakutumika kwa shetani. Alimlingana Mungu, alipenda kusali na Mungu akapendezwa naye. Danieli 6:10 inasemaje?
Mfalme Daniel alipojua ya kuwa maandiko yamekwisha kutiwa sahihi,
Ehe. Maandiko yamekwisha kutiwa sahihi na yule mfalme mbaya
akaingia nyumbani mwake,
akaingia nyumbani mwake,
madirisha katika chumba chake
na madirisha katika chumba chake yamefunguliwa. Leo tutamwambia Mungu Tunasimama na tumefungua madirisha, tunaomba. Tunaomba utuchague kama Danieli. Huyu Danieli alipendelewa sana na aliomba na akaomba, Mungu akamuona, na alikuwa ni mtii hadharani hata kwa wabaya. Bwana asifiwe. Akikujia mbaya kwenye maisha yako, uendelea kumtii Mungu. Mwingine mtu wa tano ni Kornelio. Twende tu haraka. Kornelio naye alikuwa mcha Mungu, alafu alikuwa mkarimu. Habari za Kornelio wote tunazijua. Matendo ya Mitume 10:2 inasemaje? Kornelio alimcha Bwana na mali zake. Alimpenda Mungu na mali zake. Hata malaika alimtokea akamwambia, Mungu ameona sadaka zako. Bwana asifiwe. Tumkumbushe Mungu sadaka zetu. Tumkumbushe Mungu wakati tunaingia kanisani Jumanne, Alhamisi. Mkumbushe Mungu mafungu yako ya 10 uliyowahi kutoa. Mkumbushe Mungu madhabahu ulizosali, akumbuke sadaka zako. Bwana asifiwe. Akumbuke maombi yako. Daniel huyu Kornelio alimtolea Mungu na alimpenda Mungu na Mungu akampendelea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hasara nyingi sana za kuto kumcha Mungu. Tuna wakati nimalize. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua yeye aliye nani. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu ameumbwa ili awe na Mungu. Ukikosa yeye, utatafuta kujaza utupu huo kwa pesa, kwa starehe, kwa uhusiano mbaya, na daima kutakuwa na kitu kinachokosekana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sisi tunaopita, ukimwona mtu maisha yake hayaeleweki, humpeleki kwa mganga, humpeleki kwa mchawi, unamwambia njoo kwa Yesu. Yesu anaweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Hasara ya kwanza tumeona utupu ndani ya moyo, lakini kwenye faida kule tuliona faida nyingi sana za moyo wetu. Haleluya. Hasara ya pili, maamuzi mabaya. Haleluya. Mithali 3:5-6 inasemaje? Maamuzi mabaya. Haya maamuzi mabaya tunasikia huyu kajidondosha kwenye gorofa. Alikosa tu nafasi ya kumwambia Mungu niko hapa. Pengine alikosa nafasi ya mtu kumuinua mahali alipokuwa anapita kwenye mapito yake. Na ndio maana tunamwambia mtu, ukiona umezidiwa, maisha yamekuwa yana shida, mawazo yamekuwa mengi, huwezi kutatua, mtafute mtu mwenye hekima, mwambie shida yako, hautakuwa na maamuzi mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi waliochukua maamuzi mabaya walikosa ufahamu, walikosa watu wa kuambia shida zao, ama walikwenda kwa wrong person ambaye hakuweza kumfafanulia shida yake. Haleluya. Mithali 3:5 inasemaje? Maamuzi mabaya.
Tumaini Bwana kwa moyo wako.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, usitegemee akili zako hata moja. Haleluya.
Mstari wa 6 nasema, katika njia zako zote mkiri yeye.
Inasema katika njia zako zote mkiri yeye. Ukimkiri Bwana, maamuzi yako mabaya yataondoka. Hasara ya tatu, tutaendelea siku nyingine hapo, wasiwasi na hofu. Haleluya. Sasa hivi kila mtu ana wasiwasi. Watoto wa shule wana wasiwasi. Mtoto akipelekwa shule anapewa angalizo kubwa mpaka anashangaa. Na siku hizi wanaimbishwa na nyimbo, dunia imeharibika. Ninaongea kwa mafumbo sana hapa, hekima ya Mungu lazima itumike. Wasiwasi mpaka kwa watoto wadogo, wasiwasi kwa wakubwa na wazee. Hii dunia inakwenda wapi tusipoomba mimi na wewe? Tajiri naye ana wasiwasi, maskini ana wasiwasi, familia ina wasiwasi. Haleluya. Nilikutana na familia moja, wananiambia, mama, sisi sasa hivi tunaogopa nyumba nzima. Kwetu hata akiumwa mtu tukiambiwa tuchange hela Panado hatuna. Na siku hizi tunaambiwa matibabu ni changizo, na ni kweli.
Matibabu yamekuwa gharama, watu wanashindwa hata kuchangia. Wananiambia mama, tunaogopa sasa hivi hata mtu akifa kwenye familia yetu hatuwezi kuchanga hata jeneza, tunaogopa, tuna wasiwasi. Fikiri hawa watu wanawaza vitu vikubwa kama hivyo, wana wasiwasi. Tutapataje kupona mimi na wewe? Leo tutamwambia Mungu, ondoa wasiwasi na mashaka kwenye familia yetu, tunataka utuinue. Na sasa hivi akiwa tajiri mmoja kwenye familia, yeye sio tajiri, na wanamwonea wivu na watamuua pia, kwa sababu kila mtu ana demand kutoka kwake, huyo sio tajiri. Na wewe angalia, ukiwa tajiri mmoja kwenye familia, kisukari ni chako, presha ni chako, umezongwa zongwa, umezongwa zongwa, na pengine huwezi. Mchana wa leo tutamdai Mungu utajiri na heshima kutoka kwake. Bwana asifiwe. Nina imani hapa wote tutainuliwa. Mwambie Mungu, inua na familia yangu, inua na ndugu zangu, inua na ukoo mzima. Haleluya. Mungu akasema na huyu mama, kwa wote ndo wanamuona anaweza, lakini sisi tunaona bado anahitaji. Bwana asifiwe. Tutasimama na Mungu kupambania familia yake, na Yesu atafungua familia yako mchana wa leo. Bwana asifiwe. Wasiwasi na hofu. Sio kila mtu anaumwa anaumwa, ni wasiwasi na hofu. Wanasaikolojia wanajua. Anapelekwa mtu hoi, hajala wiki nzima, haumwi. Ni hofu na mashaka zimejaa ndani ya akili na moyo wake. Hajalinda moyo wake, Mungu hajajaza nguvu kwenye mapito yake. Leo tutakwenda kuomba kwa ajili ya hao watu wafunguliwe. Bwana asifiwe. Wasiwasi na hofu kwa mtu ambaye hajamlingana Mungu. Hata usiku akisikia nyau nyau anaogopa ni mchawi, kumbe sio mchawi, ni paka anakula makombo. Haleluya! Bwana asifiwe. Walio kwa Yesu watalala usingizi kama mtoto mchanga. Na usilale usingizi mpaka adui apande magogo na magugu. Tumeambiwa asubuhi, tutakesha, tutalala na adui hata tupata kwa jina la Yesu, maadamu tumeamua kumchagua Mungu na kumlingana Mungu. Hizi ni hasara za watu ambao hawajamlingana Mungu. Wasiwasi na hofu. Ukikosa Mungu unabeba mizigo yote peke yako. Biblia inasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Utapumzishwa na nani? Ni kumlingana Mungu tu, haya yote yataondoka. Na Biblia inasema tua nira kwenye mizigo yako, mvalishe Yesu, anaweza. Yesu alibeba msalaba mzito kwa ajili yetu. Hata Simeoni akamsaidia ule msalaba. Na leo mchana wa leo yuko mtu atakusaidia msalaba wako unaobeba mahali hapa. Na huyo mtu ameachiliwa, mchukue. Mwambie beba msalaba wangu, mimi nimeshindwa. Chukua huu msalaba, mpe Yesu, anaweza. Chukua hii nira, mpe Yesu, anaweza. Huyo mtu ameachiliwa mchana wa leo kwangu na kwako mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na hakuna kitu kibaya kama wasiwasi. Kuna watu wanakonda hata kilo 10 ndani ya miezi miwili kwa ajili ya wasiwasi na hofu. Kumbe ni kitu kidogo tu. Ukimrudia Mungu anaondoa hofu na mashaka, anaondoa wasiwasi tele kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila tatizo linakuwa gumu kwa sababu huna baba wa kumkimbilia. Leo sisi tumegundua siri, yupo baba wa kumkimbilia mchana wa leo, hakika hata kuacha. Mkimbilie Mungu na shida zako zote na dhiki zako zote atazibeba kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunatakiwa tumkimbilie Mungu, na tuliambiwa tukimkiri yeye tunatembea naye kila saa, hata tuacha madam tumemkimbilia yeye. Bwana asifiwe. Wengine wanakimbiliaga wapi? Kuna wengine wazazi wanasema mwanangu amenishinda, wacha nimpeleke kwa shangazi. Ninasimama madhabahuni hapa nasema mkimbilie Mungu, usikimbilie shangazi. Shangazi ana watoto wake wanamsumbua, wa kwako atawaweza. Shangazi analia usiku, hajalala, Watoto wamekwenda baa hawajarudi, watoto wamekuwa changudoa hawajarudi, watoto wake wa kiume wanakwepa majukumu hawaelewi. Sasa wakwako watamuweza? Ninatangaza mchana wa leo, mkimbilie Mungu. Ninatangaza kwenye madhabahu hii, mkimbilie Mungu. Ninatangaza mchana wa leo, mkimbilie Mungu. Mungu anaweza yote, zaidi ya yote, katika yeye atutiaye nguvu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unayenitazama kwenye runinga yako, unayenitangaza kwenye Instagram, kwenye Facebook, unanitazama mchana wa leo, ninatangaza mkimbilie Mungu. Tatizo ulilonalo ni dogo sana. Tatizo ulilonalo ni temporary. Tatizo ulilonalo linawezekana. Tatizo hilo usimpe mwanadamu. Ninatangaza kimbilia madhabahuni hapa. Tuko Kigogo Round About, njiani kabisa. Ingia, hilo tatizo lako litakwisha. Pigia huyu Yesu makofi na shangwe na nderemo. Kwa nini ulie? Kwa nini ujitupe chini kwenye gorofa ufe? Kwa nini unataka kunywa sumu wewe mama? Kwa nini unataka kuvuta bangi wewe kaka? Kwa nini? Yupo Yesu mtenda miujiza mahali hapa, anaiweza hiyo shida yako. Njoo. Hiyo pombe haikupi kitulizo, hiyo pombe haikupi furaha. Kwa Yesu kuna furaha tele isiyoisha. Njoo. Ninasema mchana wa leo njoo. Hiyo shida yako imekwisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Mpige huyu Yesu makofi na shangwe na nderemo na vigelegele. Hayo makofi ya kuondolea hofu na wasiwasi. Kwa jina la Yesu hofu yako imekwisha na hofu yangu nayo imekwisha, imeondoka. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hasara ya nne ya kutokumlingana Mungu ama ya kutokumfuata Yesu ama ya kutokumlilia Yesu, kupoteza mwelekeo. Kupoteza mwelekeo. Kumbe kuna mwelekeo. Upepo unafuata mkondo wake. Karatasi ikipulizwa na upepo inafuata upepo. Inatoka chini karatasi inakwenda juu. Na sisi maisha yetu hata kama yako chini, leo kuna upepo unaondoa maisha yako chini, unayapeleka juu kwa Yesu mwenyewe atakufungua. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Anakupa mwelekeo mzuri. Bila Mungu huishi bila lengo. Na kuna wengine wana malengo mazuri, shetani anayaondoa. Hamjawahi kuona? Kuna watu wana mipango, mipango imejaa kwenye diary. Ukisoma unasema huyu ni bilionea. Mpe miezi miwili, kaa naye chini, anakwambia mama, vilipeperuka. Leo hatutamruhusu shetani apeperushe mwelekeo wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ukikaa naye anafundisha watu wanakwenda kufanikiwa, lakini yeye anabaki pale pale. Kwa nini? Kwa nini? Tutamdai Mungu. Mungu atupe wazo, ninarudia tena, na hilo wazo litabadilisha historia ya maisha yako, kwa sababu Mungu atakupa mwelekeo mzuri. Tumemlingana yeye, mwelekeo mbaya sio fungu letu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mwelekeo. Bila Mungu huishi bila lengo. Narudia, unafuatilia vitu vya muda tu, vya muda tu, pesa, sifa, starehe. Na siku hizi watu wanataka kujulikana, wanatumia mbinu za kila aina. Mtu anataka status kubwa kuliko uwezo ambao Mungu amempa. Sifa, sifa ni mbaya sana. Hii sifa ninayoongelea sio ile sifa tulioimba asubuhi hapa. Kuna watu wana misifa, walimu wanajuaga huko, wanajua kufundisha hizo sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Starehe. Kila mtu anapenda starehe siku za leo. Ni nzuri sana. Mwanangu hapa namwambia, unapokaa mahali hakikisha unajipongeza kwa kitu kizuri ulichofanya. Outing.
Ndiyo, sikatai. Wanasemaga huyu mama ni mshamba. Bora uwe mshamba kwa Yesu, maisha yaende. Bwana asifiwe. Ukitoka outing, wewe unayenisikiliza, nenda kajipongeze kwa kazi kubwa uliofanya, sio ukale mtaji. Kuna wengine wakipewa mtaji ndo wanakwenda Zanzibar, wanakwenda Dubai. Kumbe ule ni mtaji ambao Roho Mtakatifu aliwapa, Yesu aliwapa, wanaenda kula mbegu. Haleluya. Tutaweka mafundisho mengi sana ya uchumi hapa leo, atuongelee uchumi. Unapotoka unasema leo naenda kujipongeza, unaenda kujipongeza, umefanya nini? Umefanya nini? Umefanya nini? Wengine wanasema huyu mama ana nini? Nina Biblia, mtu wa Mungu. Mbegu yangu nitapanda hapa kwenye Biblia na Mungu ataniona. Bwana asifiwe. Ninawapa mbinu ya kushinda ulimwengu, tusiwe na wasiwasi na stress na depression. Haleluya. Kuna maisha mengine tunapita kwa sababu tulikosea. Watu wengine walikula mbegu. Kumbe tungekuwa mabilionea saizi ama matrilionea. Haleluya. Tutakuja kufundisha hilo somo. Kutakuwepo na wataalamu. Ukipata vyote bado unauliza, sasa nina kingine? Kwa mtu ambaye hajamcha Mungu, hata Biblia inasema kuna yule mtu alivuna vingi akaviweka kwenye ghala, lakini viliondoka vyote. Kweli uongo? Sisi tutaweka kwenye ghala ya Mungu. Biblia inasema tupa mkate wako kwa sababu utauona. Jina la Bwana libarikiwe. Ukikataa kumlingana Mungu kuna hasara. Hasara nyingine ni kukosa ulinzi. Kule tuliona tunalindwa. Zaburi 127:1 inasemaje? Zaburi 127:1 inasemaje?
127:1 inasema, Bwana asipoijenga nyumba,
Inasema Bwana asipoijenga nyumba,
waijengao wafanya kazi bure.
waijengao wafanya kazi bure, na asipoilinda wanaolinda wakesha bure.
Bwana asipolinda,
Kumbe kila kitu inabidi tumkabidhi Bwana. Bwana akilinda vitu vyetu, akitulinda sisi, analinda na mali zetu. Twende haraka. Hasara ya sita, upweke wa kweli. Kuna upweke na upweke wa kweli. Usipokuwa na Mungu utakuwa mpweke. Unaweza kuzungukwa na watu wabaya, lakini bila Mungu utahisi upweke, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kujua na kukupenda kama vile Mungu anavyokujua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikujua upweke umekwisha, na Mungu atakulinda. Haleluya. Tumeona wengine wanapenda kuheshimishwa kwa mali zao, lakini hapa Mungu atatuondolea upweke na atatuheshimisha yeye mwenyewe kwa sababu tumemlingana yeye, na tukikataa tutakuwa na upweke. Hasara ya saba, kufa kiroho. Hii ni hatari sana, na laiti hii ingekuwa pale ya kwanza. Usipomlingana Mungu lazima ufe kiroho. Yohana 15:5 inasemaje? Na ukifa kiroho maisha yako ni bure. Hakuna kitu kibaya kufa kiroho kama humlingani Mungu, na hichi kiroho kitaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ukifa kiroho, hekima itaondoka, akili itaondoka, maarifa yataondoka, karama na vipawa vitaondoka. Kwani hamjawahi kuona wako watumishi wa Mungu akisimama akiongea, anatukana na matusi, anashindana na media? Hilo sio fungu letu kwa jina la Yesu. Mtu wa Mungu uliyeingia mahali hapa, usishindane na media, usitukane kwa watu kwenye media, usijibizane kwenye media. Hapo umekufa kiroho, hata kama unasema ninamjua aliye mwamba, ameshakuacha huyo mwamba, uko na shetani, umekufa kiroho. Bwana asifiwe. Leo tutamwomba Mungu viroho vyetu visimame. Tutamwomba Mungu tusimame katika roho na kweli, na tutamwomba Mungu shetani asiturudishe nyuma kiroho. Yohana 15:5 inasemaje?
Yohana 15:5.
Inasemaje? Mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Yesu ni mzabibu wa kweli, na sisi tukikaa ndani yake tutazaa matunda na matawi yetu hayatakatwa. Ndio maana tuko hapa mchana wa leo kulitia jina la Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wananiahidi watazaa matunda, matawi yao yasikatwe? Shangilie huyu Yesu kwa makofi na vigelegele na shangwe. Tutapokea wimbo mmoja wa kuabudu vizuri, alafu tutaingia kwenye maombi. Tutamsihi Mungu leo alinde mioyo yetu, atutie nguvu, atupe furaha ya kweli, tusizimie mioyo na shetani asituharibie maisha yetu. Bwana asifiwe. Na tuendelee kumlingana Mungu, mimi na wewe mchana wa leo hadi siku zote za maisha yetu. Haleluya. Tunaambiwa tukimlingana Mungu tutatembea naye kila siku. Na tunapoomba mchana wa leo tumwambie Mungu asiondoke kwenye hatua zetu, kwa sababu ametuambia atatuwashia taa kwenye miguu yetu, na tutatembea na neno lake, na malaika watatutangulia, sisi hatutamtangulia yeye. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tusimame wakati tunajiandaa kwa ajili ya maombi. Mwambie Mungu yaliyoko moyoni. Umeumiza moyo wako, mwambie Mungu yatosha sasa. Mwambie Mungu inawezekana kwako, maadamu nimekukimbilia wewe, nilindie moyo wangu, nipe furaha tele, nipe ulinzi tele, nipe kicheko kwenye maisha yangu. Ni nani anayekutesa kwenye maisha yako? Mwambie Mungu asubuhi na mchana wa leo. Mweleze Mungu yuko mahali hapa anasikia. Mwambie Mungu yatosha. Mwambie Mungu inatosha. Nimechoka. Nimechoka na masumbuko ya dunia hii. Nimechoka na umaskini. Nimechoka na madeni. Nimechoka na mateso. Nimechoka na magonjwa. Mtwike Mungu fadhaa zako. Yuko hapa anasikia. Mwambie Mungu inatosha sasa. Nimechekwa inatosha. Nimezomewa inatosha. Nimechekwa inatosha. Nimezomewa inatosha. Sioni mbele, ni giza. Miguu yangu imezongwa zongwa, haiwezi kwenda. Mwambie Mungu, naomba nuru yako iniangazie kwenye miguu yangu. Mwambie Mungu, maisha yangu ni giza. Maisha yangu hayawezekani bila wewe. Nisipotembea na wewe ni kama vile mtupu. Nitakuwa na wasiwasi, nitakuwa na mashaka, nitakuwa sina ulinzi wako. Mwambie Mungu, mweleze Mungu shida zako zote, yuko hapa. Mwambie Mungu, nahitaji ulinzi wako, nahitaji security ya kiroho, nahitaji kiroho changu kiende mbali, nahitaji kiroho changu kikutumikie wewe. Mweleze Mungu, yuko hapa asubuhi ya leo. Mwambie Mungu, unaona uchungu ndani ya moyo wangu. Moyo wangu umekuwa na kilio na msiba. Yesu, nimeangalia wanadamu nimeshindwa. Nimewaeleza wanadamu hawajanisaidia. Lakini najua liko tumaini mchana wa leo mahali hapa. Nimeamua kutembea na wewe kila siku. Nimeamua kutembea na wewe kila saa. Maisha yangu hayatakuwa tupu. Maisha yangu hayatakuwa bure. Mweleze Mungu mchana wa leo yuko hapa. Mwambie Mungu, niondolee mashaka na wasiwasi. Niondolee depression ya maisha. Linda moyo wangu Yesu. Tazama nimebubujika kwa kilio na usiku nimekosa usingizi. Nimekuwa na mawazo mengi hayana majibu. Yesu yeye ndo mwenye majibu tele. Yesu mwana wa Mungu aliishi duniani kwa ajili yetu ili atukomboe. Amekuja duniani ili atuinue tena. Mwambie Mungu, nimefanya kazi miaka mingi, mbona sioni? Nimetembea na wewe lakini naona bado wanasema Mungu wangu yuko wapi? Mwambie Mungu, nataka nikuone leo, wamuone Mungu wangu ni wewe. Hata waseme hakika ndio huyu Mungu aliyekulingana. Maadui zetu waaibike mbele yetu. Tazama Jehova, vicheko vyao viwe furaha kwetu, vicheko vyao viwe shangwe kwetu. Mwambie Mungu, wakati nilipokuwa kwenye uhitaji waliniacha peke yangu, ndio maana nimekukimbilia, najua utaniondolea upweke. Ule upweke uliousema ndio leo unaondoka maishani mwangu.
Mwambie Mungu, sitaki upweke tena kwenye biashara, sitaki upweke tena kwenye kazi yangu, sitaki upweke tena kwenye mashamba yangu. Upweke umeenea kwa watoto wangu, nakataa. Nakataa maisha haya ya mahangaiko na mateso. Nakataa maisha haya ya vurugu nyingi kwenye ulimwengu huu. Mwambie Mungu, nakataa chuki zao, nakataa mishale yao, nafuta maneno yao kwa sababu nimekulingana wewe. Hayo maneno wanayonirushia yawe maneno yako Yesu. Ee Yesu, uko hapa, wasikie watoto wako, wasikilize leo wamama hawa wanaomboleza mbele yako Bwana. Msikilize baba huyu leo ana hoja kubwa, msikilize kijana huyu hata na mtoto huyu Bwana. Maisha haya hayawezekani bila Mungu. Maisha haya ni mateso, maisha haya ni ukiwa. Mweleze Mungu ukiwa, mwambie Mungu ukiwa uko kwenye kazi yangu, ukiwa uko kwenye biashara yangu, ukiwa uko kwa watoto wangu. Mbona ninalia? Nilitegemea watoto wangu watakuwa fimbo ya kushikilia nivuke, badala yake wamekuwa majivu, ninaruka. Mwambie Mungu, tengeneza watoto wangu, mimi siwezi. Mwambie Yesu, ninawatoa kwenye makundi ya watoto watukutu, ninawatoa kwenye makundi ya ulevi, ninawatoa kwenye makundi ya bangi, ninawatoa kwenye makundi ya heroni na kokaini, ninawaondoa kwenye makundi ya madawa ya kulevya. Yesu, watoto wangu hawataingia sober house. Ninafunga sober house kwa jina la Yesu. Watoto wangu hawataingia kule, wataacha bangi na ulevi, wataacha mateso hayo wanaohangaika. Mwambie Yesu, siwezi. Washike kule waliko, wakimbize na watoto wabaya, wakimbize na watoto watukutu, watoto watukutu wasiwaone. Mwambie Yesu, ninaweka ukingo na uzio kwa watoto wangu, adui asiwameze, simba angurumaye usiku na mchana asiwaone, shetani ibilisi anayezunguka zunguka asiwashike watoto wangu, asishike biashara yangu, asishike kazi yangu. Nimekutumainia wewe Bwana, isiwe ni bure. Wasiseme nimekwenda kanisani miaka yote, iko wapi? Nimekwenda kanisani miaka yote, iko wapi? Mwambie Mungu waone kwa macho, waone kwa macho. Fungua maisha yangu, fungua vyote vilivyofungwa. Ninajitoa kwenye mapando mabaya ya kipepo, ninajitoa kwenye mapando mabaya ya kishetani. Ng'oa hayo magugu ambayo shetani ameotesha kwenye maisha yako, kwenye fikra zako. Ng'oa hayo magugu ya kipepo, ng'oa hayo magugu ya kishetani. Mwambie Yesu, nimekuja kwako mzima mzima, sina chochote, nina Biblia, nina maandiko, nina ufahamu, nitengeneze tena. Mwambie Mungu akutengeneze kwa upya. Mwambie Mungu, nilifikiri niko sahihi, kumbe siko sahihi. Mwambie Mungu akufinyange upya. Yesu, tufinyange kanisa la Liberation Church, tufinyange kwa upya Jehova, matendo yako yakaonekane mahali hapa, uzima wako ukaonekane mahali hapa, ukoo wako ukaonekane mahali hapa, hata na utukufu wako Yesu. Bwana Yesu, ninaliitia taifa lako mikononi mwako. Yesu, ukawe wakili wa kweli, ukawe Bwana wewe wa kutushindania vita, ukawe wewe wa kutengeneza maisha ya watoto wako. Tunakutegemea wewe Yesu mwenyewe, unaweza, unaweza hata kukomboa ulimwengu mzima, unaweza. Nyamazisha vita vya ulimwengu huu Bwana. Tazama, kulikuwa na vita ya kwanza, vita ya pili. Jehova, simamisha vita vyote vilivyoko kwenye dunia hii. Tunakomesha hiyo vita kwa jina la Mwana Kondoo. Sio akili zetu Bwana, sio mawazo yetu. Wewe ni Bwana wa vita, tena ndilo jina lako Jehova. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, una nguvu. Mkono wako una mamlaka, mkono wako una uweza. Mamlaka yako ikaonekane kwa ulimwengu wote Bwana. Wako wapi watu wanaojua kunyenyekea na kushuka mbele yako? Hakika ni sisi tuko mahali hapa Yesu. Tupendelee kwa upya, tutazame kwa upya. Maombi yetu yasiwe kelele mbele yako Yesu, yapokee. Pokea sifa zetu, pokea maabudu yetu, pokea neno lako Yesu, likafanye kazi, likabadilishe maisha yetu. Pokea hata sifa na maombezi yetu. Shetani mlaaniwa, tunakufunga kwa damu ya mwanakondoo. Achia majibu ya watoto wako. Wewe mkuu wa Uajemi una masikio, sikia. Ninakuseta kuzimu, majibu haya yakatokee, majibu haya yakatokee. Tunagonga muhuri wa chapa ya Yesu mwenyewe.
Jiwe lile walilolifingirisha kwenye kaburi liliondoka. Yesu, kila majiwe yaliyoko kwenye familia hii hapa leo, wale wanaoniangalia kwenye TV zao Bwana wakakombolewe na wao. Tunavingirisha hayo mawe yatoke kwenye maisha yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Jehova, tazama wale watakatifu uliowapenda kwenye maandiko uliwapendelea. Kuna wengine ulitaka moyo wao na moyo wako Yesu ukawa nao. Na sisi Bwana tunahitaji moyo wako, na tunahitaji sisi uweke moyo wako ndani yetu. Yesu, Daudi ulimpenda upeo, hata na moyo wake na moyo wako Bwana vikaandamana. Na sisi ikawe hivyo, tukawe kama Kornelio, tukawe kama Danieli, tukawe kama Nuhu. Jehova, Nuhu ulimpendelea Bwana, tazama alijenga safina ile kwa miaka 100, wakamcheka na wengine wakamzomea. Na sisi ndio hivyo, kuna waliotucheka na kutuzomea. Yesu, waangamie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Tazama waliomcheka Nuhu waliangamia. Nuhu akawa salama na safina yake pamoja na wanyama na wale uliowachagua. Nasi Yesu ukatupe ulinzi katika safina zetu, ukatupe ulinzi kwa watoto wetu na kazi na biashara na kila kitu kilichoko mbele yetu. Jehova, tunakurudishia sifa, tunakurudishia ukuu. Tupe ukuu kama wa Yusufu. Yesu, Yusufu akawa waziri mkuu. Pengine sisi ni watumishi wako, pengine kuna wainjilisti na mitume mahali hapa. Ukuu wako ukaonekane kama wa Yusufu. Tukimbie dhambi na mauti Bwana Yesu, asante. Kuna wengine wanawake nao uliwapendelea, kama Esteri ulimpendelea akawaokoa Wayahudi. Nasi Jehova, ili kanisa ukalipendelea wakaokolewa Wayahudi. Wayahudi ni Watanzania wote, Wayahudi ni watu wote wa dunia hii. Tazama pia na Hana ulimchagua, nasi ukatuchague kama Hana. Turudi madhabahuni, turudi Shilo, na ndio maana tuko Shilo hapa leo. Yesu, usituache, usitupite mchana wa leo Yesu. Baba, asante, utatutumia kama Debora, utatutumia kama wanawake wote wazuri kwenye maandiko yako Yesu. Tutembelee, tutembelee Bwana. Tazama neno hili lisipite bure kwa watoto wako. Wamekulingana wewe, iwe siku zote, isiwe leo tu. Na baraka hizi ziende kwenye familia zao na familia yangu, ziende nao, ziambatane nao Bwana. Uwepo wako usitupungukie, usitupungukie hata Roho wako Mtakatifu atamalaki maisha yetu na maisha yangu. Yesu, kanisa hili ninalikabidhi mikononi mwako. Tembea nalo kila saa, lisikilize kila saa, likumbatie kila saa, lipe ulinzi usiokuwa wa kawaida. Anayejiinua kinyume na mipango yako Yesu, mwangamize, ateketee, achomeke kwa moto Jehova. Tunapindua meza zao za siri, tunapindua vikao vyao vya siri, vikapate kushindwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Tunaomba furaha yako na kicheko chako. Penye magumu tutie nguvu, tushike kwa mkono wako, tupe furaha tele na mioyo yetu ikatakasike, ukatulindie Bwana. Ni katika jina lako Yesu nimeomba na kushukuru, na imekuwa amen.